Hebu niambie, umeweza au kuwahi kujiuliza ni kwa nini wafugaji wa kanga wanaofugia kanga ndani ya mabanda, namaanisha kwamba kanga wakifugiwa ndani wamekuwa hawaongezeki? Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini inakuwa hivyo? Basi tega sikio, kaa karibu na mimi nikwambie ni kwa nini. Kwa mfano, hebu yaangalie haya mayai. Haya mayai yako mayai 44. Hebu tuyahesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40, 41 42 43 44. Haya mayai yenye Y, maana yake ni mayai ya kanga. Sasa basi, haya mayai unavyoyaona yametungwa upande huu na upande huu hapo. Mayai ya upande huu na upande huu ni mayai yaliyototolewa na kanga wa aina moja. Hilo la kwanza. La pili, mayai ya upande huu na mayai ya upande huu ni mayai yote yaliyowekwa katika mashine ndani ya siku moja. Ila sasa cha kushangaza, mayai haya hapa yote unayoyaona, mayai haya hayana mbegu. Allah! Mayai haya boss hayana mbegu. Kwa hiyo kati ya mayai haya 44, mayai 1 2 3 4 5 6 7 8 ndiyo mayai yenye mbegu. Umeshajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu kanga hawa hapa ni kanga waliofugiwa ndani, kwa maana kwamba wamewekwa ndani ya banda, kwa maana kwamba waweze kupandana humo na maisha yaendelee. Changamoto niliweza kuigundua, kanga wakiwekwa katika hali ya kufungiwa wanapunguza performance. Tafasiri yangu ni kwamba wanakuwa hawapandani. Mayai yametotolewa, sorry, mayai yametagwa. Haya hapa ni mayai mengi, lakini hayana ufanisi kwa sababu hayataweza kutoa vifaranga. Tungejua tungeala, lakini changamoto ndo hii hapo. Kwa hiyo utakapomfungia kanga wako ndani, ufanisi ni lazima upungue. Ndio maana ukijaribu kufanya research kwa wafugaji wengi wa kanga, kanga wengi wanaofugiwa ndani performance yake ni ndogo, hivyo huwa hawaongezeki sana kama wale kanga ambao wanaweza kuachiliwa nje. Kwa hiyo nature ya kanga ni kuzurula, ni kuruka kwenye misitu, ni kutembea juu na kukimbia kwenye majani na vitu vingine vyote hivyo. Ukimfungia ndani boss, hatoweza kuperform vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ndio hiyo inakuja inapelekea wafugaji wengi kanga wao wanakuwa hawafanyi vizuri. Hata katika utagaji, kanga wanaofugiwa ndani mara nyingi utagaji huwa sio mzuri. Hata kama wape chakula kiasi gani, wape chakula kizuri kiasi gani, hata katika utagaji kuna wengine huwa wanataga, wengine hawatagi, kwa sababu mazingira yanakinzana na asili yao. Kwa cha kufanya, ukitaka uweze kuzalisha kanga wengi sana, ndugu yangu, peleka shambani kanga wako, waachie nje. Sasa basi, changamoto utakayoipata utakapokuwa umeachia nje, lazima mtagawana mayai, mtagawana mayai na vicheche, mtagawana mayai na mapaka pori, mtagawana mayai na nyoka, kwa sababu umeweka katika asili yao na mazingira yao ambayo yanaweza kuwa favor. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinaweza kujitokeza na ni obviously zitaweza kujitokeza, lakini utaweza kupata performance nzuri ya mayai kuwa na mbegu, utaweza kupata performance nzuri ya mayai kuweza kutotolesheka. Lakini hii ni hasara. Angalia, mayai mengi hayana mbegu, yale pale machache ndio yana mbegu, ndio yenye mbegu. What if yangekuwa ni mayai ya mteja na umekula hela yake? Du, ingekuwa changamoto. Basi usiache kusubscribe channel yetu ya Kuku Village kwa sababu tutaendelea kukupatia updates zaidi na zaidi kuhusiana na habari ya ufugaji wa kuku, ufugaji wa kanga, aina zote. Kwa hiyo karibu sana Kuku Village, tupo kwa ajili yako. Usiache kusubscribe channel yetu kwa asante na karibu Kuku Village.